Kusema kukosea, sio kusema, naweza kusema umekosea, lakini kutokuwa na mipango sahihi ndani ya misimu mitatu iliyopita, na hii ndio inapoendelea kutokea. Azam alikuwa iko serious, anataka ubingwa, akakosa ubingwa, akapata nafasi ya pili. Na sisi nadhani hatukuonyesha lengo letu ni nini, na ndio maana umeona kuanzia sajili, dirisha dogo, dirisha kubwa, lakini hata na vitu vilikuwa vinaendelea. So usikulaumu sana, lakini ndio matokeo yaliyotokea. Tujipange upya.
Pengine nadhani labda shirikisho ni sehemu ambapo mtaenda kujipanga tena upya mpate nafasi ya kuanza vizuri.
Sasa huwezi kusema wajipanga upya wakati usajili hujauangalia. Inabidi kwanza uliangalia dirisha kubwa hili la usajili itakavyokuwa, wachezaji watakaoletwa, kwa sababu mwisho wa siku pia yanaweza akajirudia yale yale, kwa sababu ni msimu wa tatu unaenda sasa hivi. Tumeambulia patupu. Kwa hiyo yakiendelea kufanyika yale yale, tutaendelea pale pale, na ikiwezekana inaweza kushuka zaidi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu wanazidi kujipanga kila siku. Azam unamuonyesha kabisa, unamuona kabisa na nia. Kwa hiyo hata huko shirikisho wanakosema kama tukiendelea hivi hivi, mwisho wa siku pia tutaishia njiani vile vile.
Pengine matamanio yenu kama mashabiki katika usajili, mnatamani sehemu gani ifanyiwe marekebisho zaidi kusajili?
Sehemu ni nyingi, timu wajua sehemu ni nyingi. Kwa hiyo na haiwezi kwa msimu mmoja. Mimi mwenyewe sioni kama kuna mategemeo kwamba msimu ujao tutachukua ubingwa tena, hapana. Ila muhimu ni kufanya marekebisho sahihi, at least timu basi irudi kuwa competitive. Unaona leo JKT pia ni kama vile hawakutaka kutufunga. Yeah, walikuwa wako comfortable na mpira. Baada ya zile sabu kidogo ndio kidogo unaona timu imefanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ukasema eti labda tunahitaji striker, lakini ukiangalia timu yetu iko yani kuanzia mbele, katikati mpaka nyuma kuna mapungufu mengi sana yanafanyika. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana na huwezi kuifanya katika dirisha moja. Hata Yanga unaona inakuwa tishio sasa hivi haikufanikiwa kufanya usajili ndani ya msimu mmoja. Walikuwa wanafanya, wanaongeza, wanaleta marekebisho kidogo kidogo. Leo hii Yanga umeona msimu uliopita wamempoteza striker wao tishio Mayele, lakini msimu huu Aziz Ki mfungaji bora. Kwa hiyo wanaonyesha kabisa kwamba hata kama wanapoteza wachezaji mategemeo, lakini bado wanaendelea kufanya vizuri kutokana na wanakuwa na plani nzuri ya kuhakikisha timu yao wanaendelea kuitengeneza endelee kuwa bora. Kwa hiyo matokeo ya Yanga kuchukua ubingwa na kufika fainali ile ya shirikisho na safari kuvuka katika hatua makundi, hiyo inatokana na plani bora ambayo aliandaa kuanzia viongozi na watu wote wanaohusika katika kujenga Yanga. So sisi natakiwa turudi tena tujiangalie tulikosea wapi na panajulikana, kufanyia marekebisho na sio kuitana wachawi kuna nini, lakini hata kwa sababu timu yote pamoja.
Shukrani sana.
Yeah.
Wewe kama shabiki kuanzia msimu unaanza hadi Simba sasa hivi msimu umalizika, nadhani Simba walikosea wapi?
Kama nilivyosema, makosa ni yako sehemu nyingi. Kusajili, management, vitu sehemu nyingi, sio sehemu moja, sehemu ni nyingi zilizofanya zilizokuwa zina makosa. Kwa ni kujipanga, sababu sio kitu kipya, ni msimu wa tatu mfululizo makosa ni yale yale yanafanyika. Tushaongea sana, sasa hivi inabidi ndio tunafarijiana. Pole wewe shabiki mwenzangu, pole wewe shabiki mwenzangu unarekodi na wote waliokuwa nyumbani. Yaani hii ni kwa watu sote. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mchezaji mmoja au kiongozi. Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wamevunjika moyo msimu huu kuelekea msimu ujao?
Uvumilivu, kwa sababu Simba hii ndio ilitupa furaha miaka iliyopita. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo, huwezi kutawala milele. Tunajipanga, of course ni kitu kibaya baada ya miaka zaidi ya mitano sita kushika nafasi ya tatu. Matokeo mabaya sana, lakini sasa mwisho wa siku ndio timu yako hiyo. Huwezi kubadilisha matokeo. Kwa hiyo nakubali kile ambacho tumekipata na kujipanga upya.
Asante sana.
Pamoja.